Istiqama TV, elimu na uchamungu.
يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت، يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبت.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, tunaendelea darasa zetu za Qur'ani ambazo ni ada yetu. Walillahi alhamdu, tutasoma suratul Bayyina. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiya humul bayyina. Sura hii ilimteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume akiwa katika mji wa Madina. Na sura hii ina aya zisizopungua wala kuzidi 8. Sura hii ina aya zisizopungua wala kuzidi aya 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya ya kwanza inasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hawakuwa waliokufuru miongoni mwa ahlul kitabi Na washirikina. Munfakina ni wenye kuacha ukafiri wao, hata taatiyahumul bayina, mpaka wafikiwe na ushahidi wa wazi walioahidiwa katika vitabu vyao. Tunaposema ahlul kitabi, ahlul kitabi ni Mayahudi na Manaswara, ndio watu waliopewa kitabu. Mayahudi walikuwa ni wafuasi wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, ambao wao kitabu chao kilikuwa ni Taurati. Lakini Manaswara walikuwa ni wafuasi wa Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam, ambao wao kitabu chao ni Injili. Taurati ilikuwa ni ya Musa, Injili ilikuwa ni ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Lakini neno walmushrikina hapa, washirikina waliotajwa hapa ni Waarabu. Waarabu wao walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo cha kuabudu masanamu. Yale masanamu wakayafanya ndio miungu. Naeleka vizuri? Na hiyo miungu ilikuwa na majina, kuna Lata, kuna Uza, ilikuwa mingi. Lakini wao waliweka ahadi, mushirikina waliweka ahadi kwamba watafuata muongozo, wataifuata dini baada ya kuletewa mtume. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hawakuwa waliokufuru miongoni mwa ahlul kitabi na washirikina, munfakina, ni wenye kuacha ule ukafiri wao, ibada za kuabudia masanamu, hata taatiyahumul bayinatun, mpaka wapate ubainifu, kwa maana wapelekewe mtume. Yule mtume awe na hoja ambazo wao zitakaoingia ndani ya akili zao. Naeleka vizuri eh? Lakini mtume huyo rasulun minallahi, awe ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatlu suhfan mutahara, awasomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo maneno hayo yapo katika suhfi, katika kurasa ambazo ni tahiri, ni safi kabisa. Hii ni ahadi walioweka. Lakini kupitia ahadi yao hawakujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea mtume yule ambaye Allah mwenyewe ndiye anamtaka na sio mtume ambaye anatakiwa na wao.
Mpaka hapo naeleweka vizuri? Waliomba mtume na wakaahidi kwamba watamfuata huyo mtume endapo watafuata dini, endapo Mwenyezi Mungu atawaletea mtume, mtume ambaye atakayewasomea maneno yaliyopo katika kitabu ambacho kitabu hicho ni safi. Lakini hawakujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mtume gani. Waarabu walipoletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama waliumia sana baadhi yao, kwa sababu wengine wanamfahamu ni mtoto wa pale Maka mjini, asili yake wanaijua. Hawakutaraji kwamba wataletewa mtume kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wao wanamtambua. Baadhi yao walimpinga mtume, baadhi yao walimkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafika mahala wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita, akaandaa hadhira kwamba siku fulani tutakutana na wazee wa mji wa Maka na tuzungumze mengi na niwaambie kwa nini nimewaiteni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, palikuwa kuna wazee ambao wanamfahamu Mtume, lakini baba yake pia alikuwa anamjua. Akawapa habari kwamba jamani, nilichokuitieni na kusudia kuwafahamisheni kwamba mimi ni mtume, nimetumwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Baadhi yao walikubali, baadhi yao walikubali, wakina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Baadhi yao walipinga kabisa utume wa Muhammad, mpaka ami yake mtume Abu Lahabi hakukubali kwamba Muhammadin ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Lahabi ami yake mtume akamuuliza mtume, alihadha jamaatana ya Muhammad, hivi Muhammadi, wito ambao umetuitia hili kwamba wewe ni mtume, wewe Muhammad wewe mtume wewe? Ala, yani tunaacha kukufahamu wewe, tunamfahamu kuanzia baba yako wewe Mzee Abdallah tunamjua, halafu leo unatuita kutuambia kwamba wewe ni mtume kweli Muhammad? Yule mzee akafiatua neno baya sana, akamwambia tabalaka ya Muhammad, Muhammad umetukosea sisi wazee wako unatuita, tunaacha shughuli zetu na hivi na hivi, alafu unatuambia wewe ni mtume wa Mungu. Tabalaka ya Muhammad, Muhammad umeangamia.
Kwa kauli ile ni kauli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikumfurahisha. Kama ami wa mtume anatoa maneno ya maangamizo kumwangamiza mtoto ndugu yake, akamwambia tabbalaka ya Muhammad, Mwenyezi Mungu naye akamwambia tabati yada abi lahabin wa tabba. Allah naye akamlani ami wa mtume, akamwambia tabati yada, ameangamia, abi lahabin wa tabba, kuangamia. Sura hii hatujaifikia, tutaifasiri kwa mbele, tuseme inshallah. Natoa picha kidogo. Sababu nuzuli ya kuteremka sura hii Suratul Lahabi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukasirishwa na maneno ya Abu Lahabi kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mungu naye akamlani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ujio wake ulitambulika na manabii walitangulia kabla yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manabii walitangulia walifahamu ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanzie Suratu Safi aya 5. Tuanzie Suratu Safi aya 5. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka pale ambapo Musa alisema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima ta'adhunani, kwa nini mnanikasirisha? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, hali ya kuwa mnajua kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu ninyi, kwa maana ni mtume wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Musa anaambia watu wake. Mmepaona? Wa idh qala Musa liqaumihi, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuka pale ambapo Musa alisema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima ta'adhunani waqad ta'lamu anni rasulullahi ilaikum, kwa nini mnaniudhi, mnanikwaza, mnanikasirisha, hali ya kuwa ninyi mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetumwa kwenu ninyi. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipoendelea na habari zile, hali ya kuwa Musa ameshawakataza, basi Mungu akawaacha. Wallahu la yahdi qaumil fasiqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu waovu. Meleka uzuri eh? Chini kidogo hapo hapo Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryam. Mmepaona? Mmepaona eh? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi Ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu ninyi. Musaddiqan lima baina yadayya, nimeyakubali yote yale ambayo yaliyotangulia kabla yangu mimi, mina Taurati, kuanzia yale yaliyomo ndani ya Taurati, wa mubashiran birasuli min ba'di ismuhu Ahmadan, na nakupeni habari kwamba atakuja mtume baada yangu, mtume huyu jina lake atakuwa akiitwa ni Ahmad. Nataka vizuri, nataka vizuri. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia baada ya Waarabu kufikiwa na Muhammad na wakaelezwa taratibu ya dini, Qur'an inasemaje, Mungu anataka nini. Anasema falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Walipofikiwa na ubainifu sasa wa Qur'ani, mtume walimtaka aje, amekuja, kwanza wamempinga, lakini pia kitabu ambacho alichokuja nacho baadhi yao wakakataa, wakasema hadha sihru mubin, huu ni uchawi mkubwa sana huu. Eleka vizuri. Wakasema Waarabu kwamba Qur'ani ni uchawi mkubwa sana. Kwa baadhi yao waliifuata Qur'ani, baadhi yao walikanusha Qur'ani, baadhi yao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, baadhi yao walipinga mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.